Anza na Gen Z Homa Bay, tuko broad based government ya kwanza. Hata vitu zikifanyika hivyo, vitu zimefanyika Mawego, Mawego police station ikachomwa leo na Gen Z. Mnafanya kazi mzuri, hiyo ni sawa, ni mzuri. Hakuna Gen Z Luo Nyanza, hakuna.
Yawa.
Hata ile wale walichoma huko sio hao, hakuna Gen Z. Na kila kitu yenye tunafanya iko sawa. Na mimi ya Mawego, ukitaka kujua jamaa wanafikiria serikali mjinga. Mawego ni polytechnic. Na wanataka kutuambia hata sasa wenye walienda wakachoma polisi ati ni watoto wa polytechnic. Hiyo ni sawa, tumekubali. Na saa hii evidence hakuna ya Ojwang. Wamechoma yote. Na nataka siku ya kuzika Joshua, anaitwa Joshua. Ule mwenye alipigwa risasi. Anaitwa Joshua. Siku ya Joshua tena. Pia police station ya area yake pia ichomwe, iende draw.
Yawa.
Kama ni ukweli, kama ni haki. Kama zinachomwa za haki. Na Ruto 10 bila break. Ruto naye anarudia. Iweze mweze kuja kutuambia hapa ati kama kabila ingine ni yao tu. Wengine wakiingia ati Gen Z inakuja. Naambia free. Saa hii option ni William Samoei Ruto 2027 lazima arudie. Na kwa nini nasema hivyo? Si ati Kenya hapa peke yake, ati ni maGen Z peke yao wako, hapana. Kuna watu wengine bado. Hii Kenya sio yao. Kama ni justice ni sawa, tufanye justice ya Ojwang na tuko serikali. After hapo tuko kwa serikali. Watu wengine wakiingia kwa serikali, hiyo serikali mbaya. Ni nini Ruto amefanya mbaya yenye Kibaki na Uhuru hakufanya? Ameua mama yako wewe.
Yawa.
Kuja, nani amesema ameua? Kuja. Si ukuje.
Weri gi jogo, weri gi jogo, weri kodgi.
Ameua nani?
Wuo gi jogi.
Moi hakuua. Wajua ni ndugu yako. Sisi ndio tuko na uchungu ya Ojwang hata kukuliko. Na tuli bwana endo nani?
Weri gi ng'ano in ako kwa kwenye kazi.
Watu sio wajinga bwana. Ati justice ya Ojwang. Ojwang ni mtoto wetu. Na tumezika watu wakubwa wakubwa. Bwana jamaa bwana.
Ni nani?
Wacha niongee.
Uongee nini? Unaongea na mimi na mic. Shika tiki.
Hiyo mambo ya watu kuweko la hapa sasa.
Kuna mlevi anasumbua hapa.
Oh, Mr. Speaker, nimesema na bado nitarudia. Usikie vizuri, usikie vibaya. Ruto ni 10.
Yawa.
Kwani nyinyi mnaumia kutuliko? Uhuru alipandisha huo alipo po.
Alipandisha huo.
Uhuru alipandisha unga hadi 250. Itafika hapo bado. Ruto unga itafika 250. Bas pandisha unga ifike 250 ndio tujue maisha iko juu. Kumbafu nyinyi. Mcheni kutupima bwana.
Yawa.
Ati ni sisi tu. Ati Ruto ni mbaya. Waluhya kujeni hapa hata nyinyi. Waluhya kujeni hapa. Nyinyi mnapokea Rigathi Gachagua. Na hata nyinyi mko kwa serikali wengi kushinda kila mtu Kenya hii. Anatena huo kwa hiyo Rigathi Gachagua mwenye kuna kabila kushinda kila mtu. Gachagua analinda Wajaluo. Hiyo peke yake. Hakuna siasa yenye ako nayo ni Jaluo hataki. Wataki Jaluo. Ati umeingia kwa serikali, serikali mbaya. Wewe Jaluo mwenye umekoma akili pia unasema Ruto one term.
Mkipeleka Ruto nyumbani, hata sisi mwenye mutaweka 2027, hata sisi tutaenda maandamano kila siku. Wacha hii yenu ya 77 sijui 88. Ruto ikienda nyumbani, mwenye mutaweka maandamano kila siku. Tunachoma hata sisi.
Eh, hawa.
Hii sio kabila moja bwana. Hii sio kabila moja. Lazima kuwe kwa serikali. Na wanaweka suala kwa watoto wetu. Tabia mbaya wanafunza watoto wachome mpaka police station. Bwana, nimesema 2027 option lazima ni Ruto. Lazima. Hii lazima. Na mkitoa Ruto aende nyumbani, maandamano yetu tutafanya sisi next. Hujui nyinyi. Eti sisi tu kwa serikali nyinyi. Kama bila nyinyi hakuna watu wengine. Jaluo ananuka mafi, akae mbali.
Eh, hawa.
Tukiingia kwa serikali mnatoroka. Wanafanya vitu waseme ati Ruto ndiye anafanya. Ati Jaluo aone Ruto afanyi. Hatutoki. Na Raila Amolo Odinga afanye blunder leo, atoke, atakuja yote usiku. Si ati uchumi iko mbaya, uchumi iko sawa. Ni Raila, wataki Raila.
Eh, hawa.
Hakuna siasa ingine, ni Raila wataki. Nimesikia Rigathi Gachagua, hata mimi saa zingine nimemsikia na akili. Nikishika microphone. Mtu mkubwa mwenye amesoma kumliko, hata anaambia watu wa Kale, ati huyu jamaa, ati huyu president wenyu amepeleka maendeleo Luo Nyanza na hakumpigia kura. Kumbafu wewe. Ati wewe unasema unataka kuambia Wakenya pahali penye unaenda. Wakenya naambia free.
Betri imeisha. So
hakuna mwenye hajui maandamano. Kila mtu Kenya anajua maandamano. Mpaka mtoto mdogo anajua.
Eh, hawa.
Mpaka watoto wa primary wanajua maandamano. Lakini ndio Ruto aende nyumbani.
ndio sababu
Mkikuja na Matiang'i, Ruto 10. Lazima 10. Mkikuja na Kalonzo, Ruto 10.
Hata tieko ka githuon. Mluya ka bo kare.
Mkikuja na ule Natembeya, Ruto 10.
Huyu 30.
Maybe mkichange system.
30 si 10.
Mkichange system. Mtuambie maybe Maraga. Tunasema sawa. Kuna kitu alifanya ya maana.
Kabisa, tukaona. Kitu video cha kabisa.
Ama mtu mwingine.
Kabisa.
Na isikuwe Matiang'i. Matiang'i hiyo ni nguo ya watu wa Mount Kenya. Ati ende apime akili. Wewe ukiangalia akili ya Matiang'i.
Kuna moto.
Sasa yeye ndio president ya Kenya.
Haina shida.
Ati kwanza ati ma Gen Z atakula na yeye kwa sahani State House.
Eh, hawa.
Iko sawa hapa.
Naambia free. Tukifanya blunder Ruto aende nyumbani, twende saa hii. Bwana ama Gen Z. Vitu hizi mnasema Gen Z hapa. Hakuna Gen Z.
Tunawajua.
Hao ni watu wa Mount Kenya.
Era JB.
Gen Z gani?
Era JB nawajua.
Mbona Gen Z haikuwa kitambo?
JB.
Gen Z imekuja saa hii.
Anatuharibia uhusiano.
Nawajua.
Wajaluo sisi tuko kwa serikali, sisi tuko.
Hii ndio cartels.
Kwa serikali, tuko kwa serikali. Sio mimi niko, tuko.
Ati mkaenda maandamano, mmeenda maandamano.
Tuko na reason.
Endeni mpaka next year.
Watu wa Mount Kenya walianza kujenga huko kitambo. Yesu alizaliwa huko.
Hata mimi niko
Wanajenga nyumba kila mara, kila mara wanajenga. Hadi sasa kidogo tu tunafanya, tunapata maendeleo, Kijaluo ni mbaya. Serikali iende, inaenda wapi? Tumeshikilia. Hatupendi Ruto, tunataka maendeleo sisi. Tutaiba.
Eh, hawa.
Bwana, hiki mtufikirie, hiki sio rahisi mmechukulia. Ati sasa tumeweza Ruto, sasa Ruto ni one term. Ruto one term. Haina shida. Ni one term, ni sawa. Hata sisi tutatoka tena sisi pia bado. Ruto 10 bila break. Ruto 10 bila break. Ruto 10 bila break. Aweke break basi. Tukisema Ruto 10 bila break na uweke, ukuje mbele, ni wewe umeweke break. Ruto anaenda wapi?
Wapi?
Juu yenu. Juu ya kabila moja.
Hatuwezi. Wakikuyu.
Endeni mkufe huko nyinyi wote. Watu sio wajinga bwana. Raila kana Ruto.
Ati kazi.
Na Raila ukiwachana William Samoei Ruto, uta lose.
Ndio hiyo.
Venye hujai lose.
Ai.
Baba ukikosana William Samoei Ruto tuta lose.
Na utasema sisi ni kitu asijui tutawekwa wapi.
Watu wabaya kabisa.
Lakini lazima tulinde Ruto. Tutalinda Ruto. Tutalinda Ruto. Na nyinyi watu wa Mount Kenya, Ruto anarudia. Watu wa Western, mtoke muongee.
Eh, hawa.
Kama kuna mnafuata Gachagua, na nyinyi mnajua mko wengi kwa serikali.
Wacha nimalize.
Kama mko kwa serikali mseme.
Biro mbele timo ga ng'eyo.
Na kama mko nje mseme.
Iti.
Wajaribu kuenda Kakamega hawa. Kakamega hatuwezi kubali hawa.
Lakini Rigathi Gachagua akiangalia, angalia matamshi yake.
Mimi namaliza.
Rigathi Gachagua kulingana venye naongea, huyu sio kiongozi.
Mimi namaliza.
Huyu sio kiongozi ya maana.
Mimi namaliza bwana.
Sasa tuambia serikali ni mbaya, na hiyo serikali yeye alikuwa ndani.
Hata mimi nakuwa speaker hapa.
Serikali mwenyewe alitengeneza. Nani alitengeneza serikali? Si Rigathi Gachagua. Hatuwa unaambiwa ati Ruto ni mbaya. Wewe pia unakubali. Si ati Ruto ni mbaya, ni Rigathi Gachagua alikosana William Samoei Ruto.
Ndio hiyo.
Au
Ndio kimbele mbele yake.
Gachagua hana siri.
Ndio hiyo.
Eh, hawa.
Mdomo kubwa na meno kubwa.
Ruto akimwambia hivi ni mpugulu anaongea. Sisi tuko sawa. William Samoei Ruto ni vijana waandikwe kazi.
Hapo ndio kutusi mtu.
Ni watoto wetu waandikwe kazi.
Kila saa tu kama
Kwa hizi siku kidogo William Samoei, pia wewe prove Wakenya wrong.
Gachagua na meno tu.
Unaweza fanya kazi William Samoei Ruto, kwa hizi siku zimebaki kidogo, prove Wakenya wrong. Unaweza fanya kazi. Na Ruto akienda, sijui sisi tutajiita aje sisi hiyo wakati wetu.
Makateli mkiweka kwa serikali.
Juu mimi najua Ruto akienda nyumbani ni Raila ameenda nyumbani, sio Ruto, ni Raila.
Ndio hiyo. Ai.
Eh, hawa.
Na tuwezi kubali upinzani tena.
Ai, hatutaki.
Sisi wajinga.
Umefungia media.